E bana, safari hii Kings Music kweli wameamua kufanya safari. Ni safari ambayo huenda mimi na wewe tunatamani kuijua itakuwa ya namna gani. Ni safari itakayokuwa na vituo vitatu vikuu. Safari ambayo ilianzishwa na Ali Salehe Kiba maarufu kama Ali Kiba ama King Kiba vile wamuitavyo wafuasi wake. Ni safari ambayo ilianza tangu miaka ya nyuma kabisa huko 2004 mpaka sasa ikiwa na heshima kubwa sana. Ni safari iliyokuwa tangu awali enzi za Cinderella, tukaja Ali K for Real, mpaka sasa tuna Only One King. Ni safari iliyoshiba kutoka KGT kwenda Rockstar F4, lakini pia mpaka Kings Music. Ni safari ambayo si ya kubeza, ni safari ambayo haikuwa rahisi hata siku moja. Ali Salehe Kiba ameamua kuja kiutofauti sana safari hii na ametambulisha ujio wa jambo lake kubwa Ijumaa hii, lakini pia kuna ujio wa jambo lingine la pili linaloanza Disemba 17 pale Mwanza. Zote hizi ni safari kubwa za Ali Salehe Kiba. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili tuende sambamba kujua ni safari gani ambayo tutaifanya leo pamoja na Kings Music. Ni muda sasa wa miezi miwili tangu album ya Alikiba imeachiwa. Tunaelekea mwezi wa pili sasa tangu Only One King imeachiwa. Si jambo la kubeza, ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu kwa msanii kuandaa album ambayo imepokelewa vema na inaendelea kuvunja rekodi zilizokuwepo tangu na tangu, si jambo dogo kabisa. Of course inahitaji pongezi kupita kawaida, lakini pia kuwa na consistency ya zaidi ya miaka 15 kwenye game pia ni pongezi na hongera kubwa sana, huku mafanikio yakijionyesha, record label kubwa ambayo inajitegemea na haiendeshwi na upande wa namna yoyote ile, pia ni jambo la kujipongeza sana. Sasa mara baada ya album ya Alikiba mpya iliyokuwa inajulikana ama inayojulikana kwa jina la Only One King, sasa tulitarajia pia album nyingine kutoka kwa Tommy Flavour ambayo tumeambiwa imekamilika muda mrefu, ni bado siku tu na muda ambayo itatangazwa kuachiwa rasmi, ambayo anasema Heir to the King, to the Throne, kimaanisha kwamba mrithi wa mfalme kukaribia kiti cha ufalme ni jina la album hiyo. Sasa leo wametusanua kupitia kurasa zao zote za Kings Music Records, lakini pia kupitia ukurasa wa CEO na president wa record label hiyo Ali Kiba kwamba kuna safari ambayo inafanyika leo hii. Ijumaa ya leo imekuwa blessed sana kwa wadau na wafuatiliaji wa muziki nchini Tanzania. K-Tuga anakuja na safari ya kwake pia ambayo itakuwa na vituo vikuu vitatu. Kituo cha kwanza ni Wewe, kituo cha pili ni Danga na kituo cha tatu itakuwa ni Goma. Nini maana ya kitu hiki? Alikiba amejaribu kutusanua kwa kuandika hivi: Safari, a first ever extended playlist from Kings Music Firstborn K-Tuga TZ, with almost 1 year after his last track released. He is coming out fresh with 3 tracks to resume his music career journey. 2021 Kings Music Records. Akimaanisha kwamba safari, a first extended playlist from Kings Music Firstborn, akimaanisha kwamba EP ya kwanza kutoka kwa mzaliwa wa kwanza wa Kings Music K-Tuga, ambao ni karibia mwaka mzima baada ya kuachia ngoma yake. Ni karibia mwaka mzima umepita sasa. He is coming out fresh with 3 tracks on to resume his music career journey. Anasema sasa anakuja na fresh, anakuja vema kabisa akiwa mpya na ngoma tatu kwa ajili ya kufufua ile karia yake ama taaluma yake na safari yake ya kimuziki ndani ya mwaka 2021. Sasa mbali na maandishi hayo aliyoandika kwa Kimombo, chini akaandika pia kwa Kiswahili akisema hivi: Safari EP ya kwanza kutoka kwa Kings Music Record Label, kazi yake K-Tuga, mimi namuita mchizi wa UK.
K-Tuga Tanzania. Mwaka huu umekuwa wa kipekee sana kwake baada ya kufanya vizuri kwenye nyimbo mbili kubwa. Sasa ni muda wa kuwapatia mashabiki wake na wapenda muziki mzuri project hii mpya inayoitwa Safari EP inatoka rasmi kesho Ijumaa. Hii ilikuwa ni maandishi ya Ali Salehe Kiba, huku hashtag ikiwa ni Safari EP, hashtag ikiwa ni Only One King Album na hashtag ikiwa ni King Kiba. Kwa uhalisia hii si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa upande wa Kings Music, si jambo dogo hata kwa K-Tuga mwenyewe, na ndio maana ukienda chini huku watu wengi wamecomment pongezi na mambo mengi kama hayo. Na hatukuishia hapo tu. Mara baada ya Safari kuachiwa leo, ikumbukwe kwamba Alikiba alishatangaza pia kwamba kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 12 anaanza rasmi kufanya tour ya Only One King album. Ni tour ambayo inaanzia huko jijini Mwanza na kusambaa maeneo mengine. Kenya tayari wameshapewa tarehe ambayo tour hiyo itafanyika Disemba. Kwa ni mwezi wa 12 ambao Kings Music nao wamekuja kitofauti sana na wanamaliza kivingine. Of course nadhani kwenye video za nyuma kama utanifuatilia vema nilisema mwaka huu unaisha kwa utofauti sana, karibia kwa kila record label kubwa zilizoko Tanzania, kila mtu anakuja kivingine kabisa. Kila watu wanaangalia ni namna gani wanaweza kaumaliza mwaka, ni kwa namna gani watakuja na vitu vya tofauti. Tumeona upande wa record label ya Konde Music Worldwide wanafanya tour kubwa, concert kubwa tarehe 27 hapo tunatarajia kumuona Ibra akifanya concert kubwa sana huko mkoani Mtwara ambao amesema ni Ibra Homecoming. Pia tunatarajia kuona kitu kama hicho, huku bosi wake ama CEO wake, brother yake ambaye ni Harmonize naye akitarajia kutumbuiza leo Dubai tarehe 26, ambako pia kuna wasanii kibao walioko huko. Nandy yuko Dubai leo, Hamisa Mobetto yuko Dubai leo. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mwishoni mwa mwaka huu. Lakini pia upande wa Wasafi nao walitangaza kuja na jambo lao jipya leo. Kwa maana kwambia kila record label inakuja kwa utofauti sana, inamaliza mwaka kwa namna tofauti. Wao wamekuja na Wasafi Bet. So utakuja kugundua ni kwamba ni kwa namna gani record label za Bongo watu wako busy kwenye kujiwekeza, watu wako busy kwenye kuhakikisha mashabiki zao wanapata baadhi ya vitu ambavyo wamewaandalia mwaka mzima. Na huenda mara baada ya EP ya K-Tuga yenye ngoma hizo tatu ambazo nimekutajia hapo, tukatarajia pia kuona album siku yoyote ile ya Tommy Flavour. Ngoma zitakuwepo tatu tu, ni Wewe, Danga na Goma, jambo ambalo ni jema sana kwa K-Tuga. Of course, miongoni mwa vijana wavumilivu, miongoni mwa vijana wenye moyo wa subra, K-Tuga ni miongoni mwa watu waliopo, haendeshwi na maneno lakini ana nguvu ya kuvumilia. Mwaka mzima kukaa bila kuachia ngoma kwa kijana ama msanii ambaye unakuja si jambo dogo. Watu wanaweza kahisi wanakusahau, lakini flavor yake iko pale pale na amefanya vizuri zaidi kwenye joints za pamoja za Kings Music Records na amefanya vizuri kabisa. Ndombolo Alikiba kathibitisha kwamba ilikuwa ni idea ya K-Tuga, lakini baadaye kwa kuwa na project inaweza ikawa kubwa sana ikaamua kufanyika chini ya record label nzima ya Kings Music. So Safari EP tutarajie kuiona soon. Leo hii Ijumaa, saa ngapi itaachiwa na wapi? Endelea kutune Hatua TV na subscribe pia kwenye YouTube channel yetu, maana tutakupa updates zinavyoendelea. Usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Comments yako ni muhimu zaidi. Usisahau kwamba Hatua TV with you everywhere.